Duli fanya kama kuivuta wewe ika sawa. Haya, hapo hapo.
Imetoka.
Oya, hilo sanduku anasema sanduku lake lilikuwa ndani. Hili sio.
Kilichotokea chanzo sikijua, kwa sababu nilikuwemo ndani namhudumia mteja wangu wa bima, lakini muda tu hafla nikasikia kishindo kikubwa sana. Kwa hiyo hata nanyanyuka ndo naiona gari hiyo hapo tayari imeshafika. Kwa zaidi sijui chanzo chake au nini. Hicho ndo ninachokifahamu basi. Kwa hiyo ni wateja wangu ambao nilikuwa nawahudumia, hakuna ambaye kaumia au kajeruhiwa.
Kiukweli tokeo sikuliona kwa macho, bali ilikuwa natoka ndani. Baada ya kufika hapo ndio tayari nimekiona hicho kitu tayari kimeshatokea, lakini kwa macho chanzo nini sikubahatika kukiona. Na mimi ndo mkaaji wa hapo mbele, muuzaji chips, alikuwa mbele alikuwa pana dada hapo anauza, lakini baada ya kutokea ile tafrani katoka katika kukimbia kazimia.
Sababu ilikuwa tayari,
Tayari kapata mshtuko fulani hivi, kwa maana akaingizwa ndani na pale kuna jamaa haraka haraka tukafanya maamuzi ya kumpeleka hospitali. Kwa hiyo hapo ndo kilichoendelea mimi nini, lakini chanzo sikijui.
lakini kwa jumla watu usalama.
Baadhi kuna mtoto usipokuwa kidogo mtoto kaumia, lakini sasa hatujajua mpaka sasa, sababu baada ya kufika hapo kaumia, kachukuliwa kapelekwa hospitali. Kwa mpaka sasa hajajua hali yake, na yule dada mpaka sasa hajajua hali yake iko vipi.
Ndio alikuwa kuta ndani hapo.
Ilikuwa yupo dada anaitwa Sofia.
Anaitwa nani?
Kidogo tu penye bega hapa akatumika baada ya kupata mshtuko wa kuanguka.
Katika kitengo chetu cha huduma za dharura tumepokea majeruhi wawili akiwemo dereva kwa jina anaitwa Amur Ali Saidi, mkazi wa Mikunguni, ana umri wa miaka 33, yeye amepata athari ya kichwani, na mwingine ni Sofia Peter, mkazi wa Masingini, ana umri wa miaka 27, yeye huyu amepata athari kwenye kifua. Ameandikiwa kipimo cha CT scan ili kusudi akapimwe na kigundulike kuna tatizo gani.